Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mashimba Ndaki kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Pindi Chana katika maonesho hayo anasema ni bayana kwamba juhudi za sasa za Tanzania katika kuvitangaza vivutio vyake vya utalii zimeleta tija, lakini akatoa tahadhari kwa wadau wa sekta hiyo kuwa wanapaswa kuongeza nguvu na hamasa zaidi.
Tukio kubwa sana linawahusisha wadau kutoka nchi mbalimbali, kutoka nchi za Afrika, nchi za mbali, Amerika, Ulaya na mahali pengine. Kwa hiyo nichukue nafasi kuwashukuru sana kwa sababu ubunifu huu ni wa msaada sana kwa nchi yetu, kwa sababu unatusaidia kutangaza vivutio vyetu vya utalii vilivyoko hapa. Hii ni kuonesha kwamba tuko pamoja kama nchi kuhakikisha kwamba utalii unarudi kwenye hali yake, lakini pia na kuzidi. Tunataka utalii ufanyike kuwa chanzo cha kipato cha nchi yetu, lakini chanzo cha kipato cha wananchi wetu wote wanaohusika kwenye sekta hii ya utalii.
Sisi pia tunahakikisha usalama wa wageni, na hivi karibuni pia tumeanzisha kikosi kazi cha kuprovide usalama kinachoitwa Tourism Diplomatic Police, ambao tumepata msaada mkubwa sana kutoka wenzetu wa Arusha, na tunaendelea kuwashukuru wenzetu wa Arusha kwa msaada tunaoshirikiana, kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba utalii wa Tanzania unafatana na mbuga pamoja na fukwe zetu za bahari. Kwa hivyo wenzetu wa upande wa bara wanatoa utalii wa mbuga, na sisi upande wa Zanzibar tunatoa ufukwe wa bahari. Kwa hivyo kila kitu tunacho Tanzania: utalii wa baharini, wa fukwe, wa mbuga, usalama, tuko tayari Tanzania.
Pamoja na kwamba ni kitovu cha utalii, kuwa kitovu cha matukio makubwa na maonyesho makubwa na mikutano mikubwa, na mtaona hii ni uthibitisho mmojawapo. Haya ni maonyesho yanaleta watu wengi, yanatangaza nchi yetu, yanatangaza jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, kwa sababu wote kama mnavyojua Arusha ndio makao makuu ya jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini tuna wajibu mwingine wa kuungana kutangaza vivutio vya nchi nzima.
Na mengi ya kujifunza hapa ndani. Kuna semina, kuna mabanda mbalimbali ambayo unaweza kuarrange hata holiday zako hapa hapo uwanjani. Kwa hiyo sio kwa ajili ya wazungu tu ama watalii, wa Tanzania mnakaribishwa. Ndio maana tunasema kwamba tuna promote local tourism ama East Africa tourism. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote, wana East Africa wote wajumuike kwa pamoja hizi siku tatu kwa ajili ya kujionea. Kiingilio ni shilingi 8,000 kwa siku ama 20,000 kwa siku tatu, lakini ukimiss leo unaweza ukapata kwa siku mbili ambazo zimebaki ambazo shilingi 8,000. Kwa hiyo mimi niwakaribishe, tuko tayari kuwapokea na kuna mengi ya kujifunza. Na matarajio yetu actually yalikuwa ni madogo, lakini kutokana na mwamko ama kiu wana utalii walionao ya kuuza bidhaa zao ama product walizonazo, kumekuwa na mwamko mkubwa sana. Kwa hiyo matarajio ambayo tunayapata ni kwamba watu watafanya biashara zaidi hata ya miaka mingine, na watu wana vitu vingi vya kuonyesha kukompea na miaka mingine.
Katika maonyesho haya lengo ni kutangaza vituo vya utalii vinavyopatikana katika nyanda za juu kusini, lakini pia kukutanisha wafanyabiashara, wadau wa utalii wanaopatikana kusini, ili uweze kukutana na wafanyabiashara wengine wanaopatikana katika maonyesho haya na kuweza kukuza utalii wa kusini kwa pamoja.
Utalii pamoja na masuala ya accommodation, yani kwa ujumla masuala ya hotels ni vitu ambavyo vinaendana. Kwa hiyo ni moja ya opportunity kubwa sana si kuweza kujitangaza, kupata wageni worldwide. Tunatarajia kutambulika sana, kupata wageni pia sana, kwa sababu baada ya muda mrefu hatimaye tena tumerudi tukiwa na nguvu mpya, na yaani tunatarajia vitu vingi sana sana sana, ni wageni sana sana kwenye sekta ya utalii.
Karibu Kili Fair ni maonesho ya siku tatu ambayo yanatajwa kuwakutanisha wadau zaidi ya 4,000 wa sekta ya utalii kutoka katika maeneo mbalimbali ya dunia. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.